Naam. E bwana, kama ilivyo ada, kauli mbiu ya hapa Trend TV ni kwamba ikitrendi tunapita nayo, na moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi huko mitandaoni ni kuhusiana na mambo ya magari mandinga. Tunafahamu kabisa kwamba wasanii wetu hapa Tanzania sasa hivi wameamka kweli kweli kwenye upande huo wa kuflex magari na vitu vingine kama hivyo kwenye upande wa mafanikio, na sio tu magari, siku hizi watu wanavimbiana mpaka kwenye swala la majumba hapa town. Na moja kati ya vitu ambavyo tumenotice bwana ni kwamba wasanii kadhaa hapa Tanzania wamekuwa na magari ya kifahari sana, na sio kadhaa, wamekuwa ni wengi, sio tofauti tofauti kidogo na zamani. Zamani tulikuwa tunaona tu kwamba ni kawaida, walikuwa wako very normal. Kwa hiyo kibongobongo bwana, sasa hivi wasanii wameanza kujiongeza namna hiyo. Tunafahamu kwamba wenzetu huko nje wamekuwa kidogo, wamekuwa na step moja mbele. Kwa mfano wakizungumzia wasanii wa Marekani bwana, sio tu kwamba eti wana majumba na magari, hapana, wale bwana wana maboti, zile yachts zinaitwa, lakini pia unakuta msanii wa Marekani ana mpaka private jets, umeona, ana visiwa, unaelewa vitu tunavyozungumza. Umeona bwana, wana makampuni makubwa makubwa na vitu vingine kama hivyo. So kibongo bongo wasanii vitu ambavyo wanamiliki sana sana ni magari na nyumba. Na tukizungumzia issue ya magari leo bwana, tuko hapa na list ya wasanii ambao wanamiliki magari ya kifahari zaidi, na pia vile vile tutakupa nafasi utuambie kwamba msanii gani ambaye ametisha kinoma noma kwenye upande wa magari ambayo anamiliki, mambo fulani hivi ya mandinga ya Kinyamwezi au vipi bwana? So tuko na wasanii wa kiume vile vile tuko na wasanii wa kike ambao wanajitahidi kwenye upande huo. Na moja kwa moja bila kukupotezea time, nataka nikuelekeze tu kwamba bwana, haya ndo magari ya kifahari ya wasanii wa Bongo ambayo wanamiliki. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV. So turudi kwenye mchongo mzima wa magari ya kifahari ambayo wasanii wa Kitanzania wanamiliki. Au bwana. So hii hapa ni kwamba maisha ya mastaa wa Bongo yanajulikana kwa muonekano wa kifahari unaoendana na mali wanazomiliki. Katika ulimwengu wa burudani wa Tanzania, magari yenye hadhi ya juu ni sehemu ya mitindo ya kimaisha kwa wasanii maarufu. Haya hapa ni baadhi ya magari ya kifahari yanayomilikiwa na mastaa wakubwa Tanzania, yani Bongo, huku Diamond Platnumz ndiye kinara aliyenunua magari ya bei mbaya zaidi Tanzania. Anamiliki Rolls Royce, Mercedes Benz Sprinter Van pamoja na Cadillac Escalade. Unaelewa? Kuna wasanii wengi hapa wanamiliki gari za Kijapani, Toyota, lakini kuna wasanii wanamiliki gari za Kijerumani na kuna wasanii wanamiliki gari za Kiitaliano. Unaelewa? Hizo bwana ndo the most expensive in the world. So maisha ya mastaa, magari ya kifahari yanayopendwa na wasanii wa Bongo. Kwa mfano, Diamond Platnumz yeye anamiliki Rolls Royce ambayo hii ni Cullinan Black Badge, yani ni the latest Rolls Royce ambayo sasa hivi imetoka SUV inaitwa Rolls Royce Cullinan. Hiyo ndiyo ambayo yuko nayo Diamond Platnumz. Imemkosti almost bilioni za Kitanzania. Hiyo ni fact, yani hiyo ni 100% sure, ndivyo hivyo gharama zilivyo ukijumlisha na mambo ya usafirishaji na nini, bilioni inafika Mnyamwezi. Lakini ukiachana na Rolls Royce Cullinan Black Badge, Diamond Platnumz anamiliki gari jingine ambayo tunaonaga hata katika msafara wa Trump ipo. Tunazungumzia Mercedes Benz Sprinter Van. Bwana, ile Sprinter Van Mnyamwezi mule ndani sio poa hata kidogo. Yani ni moja kati ya the most compulsory van kwa msanii kuwa nayo. Kwa hiyo Diamond anamiliki hiyo, lakini pia yuko na Cadillac Escalade mbili, sio moja, mbili. Hizi Cadillac Escalade bwana ni gari ambazo pia ma celebrity kutoka nje wanazo. Kwa mfano ukizungumzia Cadillac Escalade, Justin Bieber anayo, Arnold Schwarzenegger anayo, Donald Trump anayo. Yani kila star wa Marekani ambaye unamjua, awe ni mwanasiasa, awe ni mpiganaji, awe ni movie star, awe ni mwimbaji, awe ni rapper, basi lazima atakuwa na Cadillac Escalade, kwa sababu ni kwamba Cadillac Escalade iko very comfortable. Umeona, inaweza kuhimili mikiki mikiki yoyote ile ya barabara na iko very secured. Unaelewa, yani ina ulinzi vile vile. Kwa hiyo ndio maana mastaa wengi sana wana Cadillac Escalade. Kwa hiyo Diamond Platnumz naye pia akaamua anunue Cadillac Escalade, na sio moja Mnyamwezi, amevuta mbili. So ukiachana na hizo, tunajua pia yuko na Mercedes, yuko na BMW X5, pia ni gari ya thamani. Ukiachana na hizo Toyota ambazo huaga tunaziona mara kwa mara, ambazo huaga tunasema kwa wenyewe katika swala la gari za thamani hatuzizungumziagi.
Ushaelewa? Toyota tuzungumzie Mnyamwezi. Yaani hapa tunazungumzia gari tofauti na za Kijapani. Lakini kwa msanii ambaye hana gari nyingine ya thamani zaidi ya Toyota itabidi tuzitaje. So tuna move on to the next. Mwingine ni Hamisa Mobetto. Hamisa yeye anamiliki Range Rover Velar. Umeona bwana? Alafu kuna Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz yeye anamiliki Range Rover Sport pamoja na BMW. Umeona? Gari fulani hivi zote hizo ni za Kinyamwezi. Lakini ukija kwa upande wa Jux, Jux yeye bwana anamiliki Mercedes Benz, lakini pia vile vile kuna ile Maybach ambayo pia ni Mercedes Benz vile vile, lakini kuna BMW ambayo na yenyewe pia ni Benz. Sawa? Kwa hiyo Jux yeye naona ni shabiki sana wa Benz, gari za aina hiyo. Umeona bwana. Lakini ukiachana na Jux yupo Billnass. Billnass bwana yeye huyu hapa yeye ana Toyota. Hii hapa ni V8 new model, lakini ina cost gharama, ni ya gharama kubwa. Naelewa V8 bwana ni mpunga mrefu jamaa ametoa, kwa hiyo lazima tu mention. So V8 anayo, lakini pia vile vile ana Range Rover pale nyumbani kwake. Ukiachana na Billnass yupo Nandy. Nandy ana Range Rover na ana BMW. Umeona? Ukija Zuchu, Zuchu yeye ana Range Rover Sport. Umeona? Haya, ukija kwa upande wa HARMONIZE, HARMONIZE yeye ana V8. Sawa, kama Billnass vile. Alafu pia vile vile HARMONIZE ana Range Rover, lakini pia ana Audi. Umeona? Haya, ukiachana na HARMONIZE yuko Alikiba. Alikiba yeye ana Range Rover na gari nyingine kibao. Yaani hawa wote wana gari nyingine extra ambazo hatuzitaji sana kwa sababu sio za thamani, ila zenye thamani kama V8 tunataja japokuwa ni Toyota. Okay? Alikiba yeye ana Range Rover, Irene Uwoya ana Range Rover, ana Defender new model. Bwana hii ya Kinyamwezi sana. Umeona? Haya, Estokizi ana Range Rover, ana Mercedes Benz pamoja na BMW. Huyo ni Estokizi, producer namba 1 Tanzania. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile wasanii hawa bwana na wengine wengi wanaojulikana wanajulikana kwa kuendesha magari haya yenye thamani kubwa, yakionyesha hadhi na mafanikio yao katika tasnia ya burudani. Sasa ngoja tuangalie wadau wanazungumziaje swala hili. Ngoja tucheki hapa comment mbili tatu ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, okay. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Xavier amesema kwamba bwana mposti na miguu ya Rayvanny. Kwa mtu akasema bwana hapo sasa, kwa mtu hapa anasema bwana Mondi ana V8 pia na ana BMW, kwa nini hamjazitaja? Of course jamaa pia ana V8 ya DIAMOND ana V8. Kwa hiyo in short ni kwamba DIAMOND ndo mbabe. Yaani amewazidi by far. Yaani mbali sana. Sema pale DIAMOND pale angepata kama G-Wagon pale angekuwa ametisha sana, ningekuwa ni unyama mwingi. Lakini pia bila kusahau apate kama Lamborghini hivi au Bentley Maybach fulani hivi nini, na yeye ingekuwa unyama sana. Ni DIAMOND zile Range, zile V8 zile Toyota zile azitoe pale azipeleke kwa Mama Dangote. Lakini at the end of the day ni kwamba DIAMOND kweli anaishi kistar. Ukiangalia list ya magari ambayo yuko nayo, the best. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Umependa collection ipi ya magari kwa msanii yupi? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.